Ametufanya tunajua kulima, tunaweka mbolea nyingi.
Wakulima na wazalishaji wa mazao ya chakula katika kata ya Ikoma wilayani Rorya mkoani Mara wamejipanga vyema kuongeza kiwango cha uzalishaji wa mazao ya chakula baada ya kupokea mbolea ya ruzuku kutoka katika serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hata kama jirani yangu hatafurahi ni uzembe wake, lakini kwangu mimi nimefurahi.
Ametufanya tumepata kazi nzuri, watu wanazidi kulima tena.
Hata sasa hivi ukienda kwenye familia yangu utafikiri mimi ni mtumishi kutokana na hii mbolea ya Mama Samia.
Wilaya yetu sasa usalama wa chakula umepanda, hatuna hofu tena ya kuingia kwenye njaa.
Na hii ni baada ya mwaka 2022 serikali kutoa maelekezo kwa Wizara ya Kilimo kuweka ruzuku kwenye mbolea na kupunguza gharama kutoka wastani wa shilingi 130,000 hadi 79,000. Na hapa wakulima wenyewe wanaeleza zaidi.
Naitwa Joseph Adeda Chieng, naishi kijiji cha Nyamasanda, kata ya Ikoma. Mimi ni mkulima. Kabla sijapata mbolea ya ruzuku, nilikuwa natumia mbolea ya madukani. Pamoja na kwamba nilikuwa natumia mbolea ya madukani, lakini nilikuwa napata changamoto kwa sababu pale dukani mbolea ilikuwa bei ya ghali mno. Sasa ilikuwa inachangia hata kama nakwenda kununua mbolea, nanunua kiasi kidogo tu ambaye haiwezi kukidhi mahitaji yangu. Lakini tangia mbolea ya ruzuku ije, yani nimepata mafanikio makubwa. Maana hapa nilikuwa ninalima mpaka pale mbele sehemu nimeandaa, nimelima lakini hayajaota, yanaota sasa hivi mbele yake unaona. Nilikuwa napata magunia, nikipata sana nilikuwa napata magunia 15. Lakini ilipokuja mbolea ya ruzuku, sasa nilikuwa nachukua mbolea kiasi ambayo inatosha shamba lote niliyolima. Kipindi cha kwanza nililima, nilipata mbolea magunia 38. Msimu huu ambao unaona mabua haya, achana na niliyoyapanda, na haya niliyoyapanda sasa hivi naendelea kuweka mbolea, nimepata magunia 42. Lakini msimu huu kutokana na jinsi hali inavyoonekana, maana msimu uliopita mvua ilikuwa nyingi kidogo, lakini msimu huu naona ni angalau nitapata sana, lakini sio nategemea hapa kuvuna hata magunia 45 kutokana na mbolea ya ruzuku huyu iliyoletwa na Mama Samia. Walipoleta mbolea ya ruzuku nimepata fueni, tena sio kidogo, kwa kiasi kikubwa sana. Hata sasa hivi ninajivunia, maana hata kama ni hatua nimepiga kutokana na kilimo cha mahindi. Tena huyu mama amenisaidia, Mama Samia. Mimi namuita mama kwa sababu sawa sana mamangu. Amenisaidia kwa kiasi kikubwa, na ndiye amesababisha na mimi nimetoka sehemu nilikokuwa mpaka sasa hivi unaniona hapa. Niko kama wewe unaolipwa na serikali. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa kama kichaa. Maana hela iliyokuwa ninapata ilikuwa haikidhi. Hata sasa hivi ukienda kwenye familia yangu utafikiri mimi ni mtumishi kutokana na hii mbolea ya Mama Samia. Kwa hiyo kwa kupunguza bei ya mbolea, yani mimi nimefurahi. Hata kama jirani yangu hatafurahi ni uzembe wake, lakini kwangu mimi nimefurahi. Aendelee kutuhudumia hivi hivi, asikate tamaa.
Mbolea sasa hivi inatupa manufaa, na sasa hivi watu wanalima, yani watu wanalima wote. Zamani watu walikuwa hawalimi, sasa hivi wanalima, wanachukua mbolea, wanachukua na mahindi ya mbegu. Kwa Mama Samia tunazidi kushukuru, ametufanya tumepata kazi nzuri, watu wanazidi kulima tena, wanapenda sana maendeleo. Tunataka maendeleo, mtuongeze tena mbolea na mbegu. Tunasema ni asante kwa Mama Samia, ametufanya tunajua kulima, tunaweka mbolea nyingi na mahindi tunanuna ya mbegu. Zamani ilikuwa ni 140,000, sasa hivi ni 70. Hapo tunazidi kushukuru kwa Mama Samia, Ametufanya watu wanaboresha kazi na watu wanazidi kulima. Watoto hawatangatangi, wanalima kwanza, ndio unakuja kutangatanga center.
Kwa jina naitwa Andrew Oswald Mbezi, afisa kilimo kata ya Ikoma, na hapa tulipo ni kijiji cha Kogaja. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu hapo nyuma tulipata adha kubwa juu ya habari ya mbolea. Mbolea ilikuwa inapatikana kati ya laki na 30 mpaka laki na 40, lakini nayo ilikuwa inapatikana kwa shida. Hii ilipelekea wakulima ambao walitamani kulima ukubwa wa mashamba zaidi ya hata eka 3 4, alikuwa anabakia kwenye eka moja. Lakini baada ya ruzuku kuwepo, hapa kuna watu wanalima eka 3, eka 5 mpaka 6. Kilichopelekea hiyo ni kwamba gharama za uzalishaji zilishuka kwa upande wa mbolea, ambayo mfuko wa mbolea wakati wa msimu wa kwanza uliweza kununuliwa kwa shilingi 70,000 bei elekezi, ambayo ilikuwa ni mbolea ya dapu, kulikuwa kuna urea na CN ambayo ni kani. Kwa hiyo wakulima na sisi wataalamu tuliweza kufurahia kazi yetu, kwa sababu unajua mkulima, hakuna mkulima anayelima kwamba asipate matokeo. Lakini baada ya mbolea matokeo yamekuwa ni makubwa sana.
Kwa majina mimi naitwa Wema Garende, ni kaimu afisa kilimo na mifugo wa wilaya Rorya. Hata hapo kabla ya zoezi la kuanza au kuanza mpango wa ruzuku ya mbolea, kidogo upatikanaji wa mbolea katika halmashauri yetu ilikuwa ni mgumu kidogo. Mbolea ilikuwa inauzwa katika maduka binafsi na kwa bei kubwa kidogo. Mbolea ilikuwa inapatikana kuanzia wastani wa shilingi 130,000 mpaka 160,000. Lakini ilipokuja mpango wa ruzuku ya mbolea ambapo tulianza mwaka 2022, kidogo ilishusha hali ya upatikanaji wa mbolea ulipatikana, na wakulima wengi sasa wanaweza kupata mbolea. Na bei ilishuka kutoka huo wastani wa shilingi 130,000 mpaka 160,000 kwa mfuko wa kilo 50. Na kwa kuanza tulianza na bei elekezi ambayo ilikuwa ni shilingi 70,000 kwa mfuko wa kilo 50 kwa aina zote za mbolea, kwa maana mbolea za kupandia na mbolea za kukuzia. Kwa ujumla wake tunaweza kusema faida zake ni kama ifuatavyo. Kuna grupu kubwa la watu wameongezeka katika shughuli za kilimo. Kuna watu ambao hapo awali walikuwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali tofauti na kilimo, lakini baada ya ujio wa ruzuku leo hao watu wameona sasa fursa zipo kwenye kilimo, wanalima na tena wanalima mashamba makubwa. Kwa hiyo imeongeza wigo sasa kwa watu wengi zaidi kufanya shughuli za kilimo na kuzalisha kwa wingi. Kwa hiyo hii pia imeongeza pia kitu kinaitwa usalama wa chakula. Wilaya yetu sasa usalama wa chakula umepanda, hatuna hofu tena ya kuingia kwenye njaa.